More than 150 farmers and private investors are expected to grace this year's agricultural exhibition, with students also participating. Now, speaking to journalists about the preparations for the exhibition, chairman of the exhibition, Lawrence Matolo, noted that major focus this year is agricultural technology and how it will combat climate change.
Kuanzia January tumekuwa tukitayarisha kwa maonyesho ya kilimo ambayo ni ya Southeastern Branch ya Agricultural Society of Kenya, na mpaka hapo tumepiga hatua na tuko tayari kwa maonyesho kufikia wiki ijayo. Tulikuwa tumetarajia tupate exhibitors ama wenye vibanda kama 150, na tunapoongea tayari tumefika 100, na naona tukielekea kufika hapo, hata kama hatufiki hapo tutafika 120 ama 130. Pia kwa mwaka huu upande wa livestock tumepata ushirikishi wa wakulima, individual farmers. Tumeenda kwa wakulima tukarejista wanyama tukawachanja, na mkulima mmoja kati wao ni gavana wetu wa Excellency Wavinya Ndeti ambaye ndiye patron wa hii branch.
Now, rice farmers under Mwea Irrigation Scheme are urging the government to put on hold importation of rice to allow over 5,000 metric tons of rice worth 500 million shillings to be sold.